Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe jambo hili ambalo litasaidia maisha yako. Inawezekana unaishi maisha ya mashaka kwa sababu ya haya mambo matano, na haupati matokeo kwenye maisha kwa sababu ya haya mambo matano. Mimi ninachokuasa dakika hii yaache ili uanze kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani tunaishi maisha ya ajabu, hatupambani, hatufanikiwi, hatufiki mbali, hatuwi watu wakuu, hatuachi historia ya kudumu. Tunaishi maisha ya kukata tamaa, kuchoka, kukosa mwelekeo. Ukijiuliza hivi, mimi nina mikosi gani? Kwa nini haya yanatokea? Lakini nataka nikwambie haya matano huwa yanasababisha, kwa hiyo yaache haraka sana. Kitu cha kwanza ni kutaka kusifiwa na kukubalika na kila mtu. Ukiishi maisha ya kutaka usifiwe na kila mtu, ukubalike na kila mtu, ndugu yangu, utaangamia. Mithali inasema hivi kwamba mtu atengenezaye marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake mwenyewe. Lakini pia anakwambiaje, usijizoeze kwenye nyumba ya jirani, ina maana utakuwa unatengeneza wavu wa maisha yako mwenyewe. Watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tupate sifa kwa watu, tukubalike na watu. Muda mwingine hata si kwa sababu tumefanya kitu watu wamekuja tu wenyewe, hapana, ila tunatengeneza mazingira, tuko tayari kujitoa, tuko tayari kuwaweka watu karibu, tuko tayari kufeki maisha. Ukitengeneza hayo maisha kwa ajili ya sifa ya wanadamu, Mungu atawatumia wale wale wanadamu waanze kukuangamiza, atawatumia wale wale waanze kukutesa, atawatumia wale wale, kwa sababu hapo umewaamini wanadamu kuliko Mungu. Lakini Mungu anakuambiaje? Amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie kama Mungu wake, huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Lakini kitu cha pili ni kukosa imani katika Kristo. Ukiona una maisha ya kukosa imani katika Kristo, ndugu yangu, maisha yako yote hapa duniani itakuwa na mashaka, kwa sababu anakuambiaje? Ndani ya hilo neno, ukisoma Yohana 1:1, ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa ukiona umekosa imani, ndugu yangu, haupati chochote. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu, na imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia ni kwa neno la Kristo. Kuja kwa neno la Kristo, si neno lolote. Neno la Kristo lipo kwenye maandiko matakatifu, yani Biblia. Kwa hiyo ili uweze kumpendeza Mungu, ili upate matokeo, ili uondokane na mashaka, anza kukuza kiwango chako cha imani. Waibrania 11:1 anasema imani huja, imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini tatu, unamhofia shetani kupitia kawaida. Yaani wewe ni mtu ambaye unamhofia shetani kila wakati. Waganga unaogopa, wachawi unaogopa, watu wa giza unaogopa, watu maadui unaogopa. Ukiishi maisha ya hofu hofu, ndugu yangu, utazidi kuumizwa, kwa sababu shetani huwa anatumia silaha mbili kuangamiza wanadamu. Silaha ya kwanza ni kutengeneza hofu, silaha ya pili ni kutengeneza mtu kumvutia, kumshawishi. Kwa kuna ushawishi, lakini pia kuna hofu. Ndio maana watu wengi wanashawishika kufanya vitendo vya giza kupitia mitandao, kupitia uzinzi, kupitia uasherati, kupitia mambo ya ajabu ajabu. Lakini Mungu asipo, shetani asipo kuvuta hivyo, basi anaweza akutengenezee hofu, akuletee magonjwa, akuletee matatizo, akuletee vikwazo, akuletee umaskini. Hayo yote ni kazi za shetani ili akunase. Unachohitaji wewe ni kutoogopa chochote na kutokubali kuvutwa na shetani kwa namna yoyote. Ukitengeneza hayo maisha, nakupa uhakika hofu na mashaka itaondoka, kwa sababu Mungu yupo kwa ajili ya kusikiliza. Lakini ili Mungu akusikilize na aweze kuingilia situation yako, anahitaji wewe uchukue hatua. Ndio maana Mungu hangaiki na wewe uende kwa waganga, ufanye hivi, Mwisho wa mwisho anajua kuna hukumu. Mwisho wa mwisho anajua amewatuma manabii, amewatuma watumishi, amewatuma wainjilisti, ametuma watu wengi wa kuhubiri Injili. Usipowasikiliza itakula kwako. Ndio maana kipindi kile Lazaro alipokufa na yule tajiri alipokufa, Lazaro akiwa kwenye kifua cha Ibrahimu, yule tajiri anamwambiaje? Basi chovya hata kidole chako uninyweshe kidogo.
Akasemaje, sisi umbali huu na wewe upo mkubwa sana, hatuwezi kuja huko. Akamwambiaje, basi naomba umtume Lazaro aende awasaidie ndugu zangu kule akawahubirie. Akamwambiaje kwamba wasipowasikiliza wale wahubiri basi watajijua. Kwa Mungu hana muda wa kuanza kubembeleza. Unachotakiwa ni kuwa makini, kutafuta Mungu, kutafuta uso wake na kusoma maandiko na kujifunza kwa Mungu. Lakini kitu cha nne ambacho ni hatari sana cha kuacha haraka sana, uvivu, uzembe, kugairisha mambo. Watu wavivu ni chukizo kwa Mungu, wazembe ni chukizo kwa Mungu, watu wanaogairisha mambo ni chukizo kwa Mungu. Ndio maana wale watu ambao alipewa talanta moja akashindwa kuizalisha akaificha, Mungu alimtupilia mbali. Lakini wale watu ambao, wanawake ambao walikuwa wanasubiri bwana harusi, walipoishiwa mafuta wakashindwa kupata ufahamu wa kuweka akiba, hebu angalia kilichokuja kutokea, wakawafungia milango, ikawepo kulia na kusaga meno. Kwa hiyo na wewe ukiwa ni mzembe mzembe, ndugu yangu, ni hatari. Ndio maana Mithali imeweka wazi, akamwambiaje kwamba nafsi ya mtu maskini hutaka isipate kitu, lakini kipawa ni kitu ambacho kitakufanya kila unapogeuka ufanikiwe. Kwa leo nataka ujifunze, jichunguze, jiangalie, una kitu gani cha kumpendeza Mungu. Ukiwa ni mvivu ndugu yangu, usitegemee Mungu atakubariki. Ukiwa ni mvivu ndugu yangu, usitegemee Mungu atakupeleka mbinguni. Kuna vitu unavifanya unahisi si dhambi, lakini kuwa mzembe, hujitumi, upambani, hiyo ni dhambi kubwa ambayo itakupeleka jehanamu, kwa sababu Mungu amekupa maono, Mungu amekupa kusudi la kutimiza, alafu unaishi kiajabu ajabu hapa duniani. Anza kujituma haraka sana. Lakini kitu cha tano ni kukosa maono ya mbeleni. Kukosa maono ya mbeleni. Watu wengi hapa duniani wanashindwa kuwa na maono ya mbeleni. Ndio maana maandiko akaweka wazi akasemaje kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini pia anakwambiaje kwamba pasipo maono watu wangu hushindwa kujizuia. Watu wengi, vijana wengi, wanaume wengi, wanawake wengi, ukipiga picha mitaani, watu wameharibika, watu ni wavuta bangi, watu wavuta sigara, watu wazinzi, watu washerati, watu wanafanya vitu vya ovyo. Kwa sababu gani? Ni kukosa maono. Ukiwa na maono, unajua namtafuta Mungu na nahitaji nifanikiwe, niwe bilionea, nifike mbali. Kuna vitu vya kuzuia na vitu vya kutozuia. Kuna nidhamu ya kuweka kwenye maisha. Watu sasa hivi ni wazinzi. Watu sasa hivi wanahonga kuliko kawaida. Watu sasa hivi wanajiuza. Watu sasa hivi wanafanya umalaya. Sasa hayo yote ni kukosa maono. Leo nataka ujichunguze, wewe una maono gani kwenye maisha yako? Unataka uwe nani? Ufanye nini? Umpendeze Mungu kivipi? Kwa sababu pasipo imani huwezi ukampendeza Mungu. Maisha yako hapa duniani, jichunguze, jiangalie, angalia una maono gani na Mungu amekupa kusudi gani la kutimiza hapa duniani. Kumbuka, usipotimiza kusudi la Mungu, ina maana unatimiza kusudi la shetani. Ukitimiza kusudi la shetani, jua unaangamia jehanamu. Lakini ukitimiza kusudi la Mungu, nakupa uhakika baadaye kuna maziwa na asali. Maisha yako jichunguze. Usiishi maisha ya ajabu, usiishi maisha ya mashaka. Anza kumwamini Mungu leo upate matokeo makubwa kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.